Kabla ya tarehe 29, Mungu akitupa uhai, nitarudi tena kabla ya tarehe 29, na kama kutakuwa hakuna mabadiliko yoyote, nitarudi tena. Lengo ni kuliokoa hili taifa, tulisaidie, hatuwezi kukaa kimya. Nitarudi tena kabla ya tarehe 29. Asanteni, nawatakia wakati mwema. Mungu awabariki sana.
E bwana, kauli hii ya Captain Tesha baada ya mazungumzo marefu na spichi kuu ndefu zaidi ya lisali moja, alizungumza mazito kwa ajili ya nchi ya Tanzania, lakini mwishoni hakuishia hapo. Kauli hii inawanyima usingizi wakubwa kwa sababu kama kapteni alizungumza maneno mengi kama vile, lakini bado anakuambia atarudi tena mpaka nchi yake ikombolewe. Bila shaka atakuwa na mazito mengine ya kuzungumza, na ndio maana unaona hakuna kauli yoyote iliyotoka kuhusiana na Captain Tesha na kuzungumza kwamba huyu Captain Tesha ni nani na yupo kitengo gani. Serikali imekaa kimya, ni kwa sababu wanajua pengine wakimkurupua atakuja na jambo zito ambalo watashindwa kuwazuia Watanzania. Captain Tesha ni miongoni mwa wazalendo wa kweli katika nchi yake, kwa sababu ameshindwa kunyamaza, akaamua kufunguka, na baada ya kufunguka akasema kama Mungu atawapa uzima na ratiba zikakaa vizuri, basi atainuka tena na kuzungumza tena na Watanzania mpaka pale atakapohakikisha taifa lake linakombolewa mbele ya watu wasio sahihi. Bila shaka Captain Tesha ni miongoni mwa wanajeshi wenye uzalendo wa hali ya juu. Viongozi wengi wameshindwa kusimama na kutoka licha ya kuwa wanaona maovu yanaendelea, lakini yeye akaona hapana, hawezi kunyamaza, azungumze, na anakwambia I will be back, manake bado sana atakuja tena kuzungumza na Watanzania.